Karibu katika kipindi cha leo ambapo tunahesabu siku chache tu kabla ya watahiniwa wa KCPE mwaka 2023 kufanya mtihani wa kuamua hatima yao. Akumbuka kwamba hawa ni watahiniwa ambao ni wa mwisho hasa katika kundi hili la mfumo wa 844, na hivyo basi watakapofanya mtihani wao kuanzia tarehe 30, basi mwisho watakuwa wakitia msumari wa mwisho kwenye jeneza la mfumo wa 844, na hivyo basi tutakuwa tukizaa rasmi mtoto anayeitwa mtaala wa umilisi ambao sasa katika shule za msingi utakuwa ukishika kasi. Pia imekuwa wikendi ya kusherehekea sikukuu ya Mashujaa Day, na baada ya miaka 60 tangu tupate uhuru, unajivunia nini au nani? Ikiwa wewe ni mwanafunzi, nani ambaye ni shujaa wako? Ikiwa wewe ni mwalimu, nani shujaa wako? Na ikiwa wewe ni mzazi, shujaa wako nani? Jibu lako unaweza kuliacha hapo kwenye comment section. Awali ya yote, kwa sababu nimetaja comment section, ningependa kuwatambua wafuasi 10 wa kwanza kutoa maoni yao kupitia comment section katika kipindi cha jana. Kila siku tutakuwa tukiwatambua wafuasi 10, hivyo hakikisha kwamba umeacha ujumbe wako. Bwana anayefahamika kama Norman Peter, asante sana, ulikuwa wa kwanza kuchangia. Mwingine anayejiita Joe Mwangi, asante kwa ujumbe wa kutia hamu na moyo. Mstahifu Mabruki, mtaalamu wa kufasiri ambaye pia ni mtangazaji katika Redio Maisha, asante kwa kusikiliza bwana we. Kaka Fred Andati, usicheze mbali na kuona hata leo. Asante kwa kujongea na karibu katika kiti chako. Kaka Mufti, umufti wako uzidi kuwafaa wanafunzi wako na kukufaidisha pia. Agnes Wamboi na Agnes Wangoi, samahani, Agnes Wangoi wa Classy Golden Foundation, asante kwa kutoa maoni yako na pia kutushirikisha katika shughuli za tamasha ya Periods Party tarehe 2 Desemba mwaka huu pale Green Park Arena Bee Centre, barabara ya Spine Road na Manyanja, mahali ambapo barabara zenyewe zinakutana kwa Kiswahili sanifu njia panda. Ingia kwenye description upate kujua zaidi kuhusu sherehe hii ya Periods Party ambayo inafanyika tarehe 2 Desemba. Naona mwalimu Kevin wa Joy Gardens ananiuliza mbona hujanitaja. Mheshimiwa, tazama na utoe pia maoni kule kwenye YouTube ili tuweze kutangamana na wengine, la sivyo ukitutafuta hapa kando kando basi itakuwa vigumu sana kukutambua. Asante Baba Zuhura Zado Kamakoi ukiwa Juja Preparatory. Ni kitambo sana tangu ulipokuwa katika show hii. Zado, kufanya hima bana, wasikilizaji na watazamaji wangetaka sana kusikia utabiri wako, mradi usio utabiri wa mkazeni. Mwisho katika safu hii ni Bwana Otanga wa Tanga anayependa kutanda akitangatanga mithili ya tingatinga za wanga. Hey. Wilson Otanga katika shule wa kutoka katika shule ya St Jude. Karibu sana shehe. Kuna jambo, tukio fulani liliweza kutokea wiki hii siku ya Alhamisi, nikiwa katika shule moja katika hafla ya kuwaombea watahiniwa. Kasisi aliuliza kuhusu masomo magumu kwa watahiniwa. Wacha wanafunzi wafungue roho zao. Watahiniwa waliotaja hesabu kama somo gumu waliposikia ndugu zao wa gredi ya 3 wakitaja Kiswahili, wote pia kwa jari moja wakawaunga mikono. Hata hivyo, swali kuu ni Kiswahili ni lugha ngumu kweli? Basi ili kupunguza makali na dhana potovu kwa Kiswahili ni kigumu na kusiweze Kujinunulia kitabu ama kununulia mtoto wako ama mwanafunzi wako kitabu cha hadithi fupi cha Boda Mpya na hadithi nyingine ili kumfaidisha mtoto wako msimu huu wa likizo ndefu. Mwalimu unayesikiliza na kutazama kipindi hiki na kurai ukipendekeze Boda Mpya na hadithi nyingine kwa watahiniwa wako wa ama gredi ya 7, 8, kidato cha kwanza hadi 4 au ambao wako katika mwaka wa kwanza chuoni. Angalia pia description section hapa chini kwa taarifa kamili. Mada ya leo itaangazia ubunifu wa kipekee katika uandishi wa insha. Mada yetu ikiwa ni utabiri wa insha. Ili kutukunjulia jamvi, ni bora uweze kuelewa dhamira kuu ya mtahini kuwa huwa si kukosesha na kuchusha kwa maandishi tele. Lengo kuu ni kukusaidia kusuluhisha matatizo katika jamii zaidi ya kueleza mawazo yako kwa njia huru ili uweze kueleweka zaidi. Mwanafunzi mwandishi huwa na utulivu wa mawazo, kwani kwa kupenda kuandika basi unapumzisha akili kutokana na mazingira ya kusikiliza, kuongea na hata kusoma. Kwa siku hizi zilizosalia kabla ya kufanya mtihani wa KCPE, hakikisha kuwa unalenga sarufi kwa mitazamo ya ngeli, wakifisho, nyakati na hali yazo pamoja na kauli za maneno. Mathalani, punguza makosa kama haya yanayojitokeza katika kifungu hiki katika insha yako. Kwa mfano, unajikuta kuna mwanafunzi anayeandika miguu yake yalianza kutetemeka temtem kama ukuti wa mnazi. Msikilizaji na mtazamaji, kwako jibu lako ni gani? Sahihisha sentensi hiyo, miguu yake yalianza kutetemeka temtem kama ukuti wa mnazi. Basi jibu lake ama unaposahihisha sentensi inafaa kuwa miguu yake ilianza kutetemeka teteme teteme kama ukuti wa mnazi. Utapata mwanafunzi mwingine akiandika hivi: aliniambia kuwa nikisoma kwa bidii nitafaulu. Nini kosa katika sentensi aliniambia kuwa nikisoma kwa bidii nitafaulu? Jaribu kurejelea sana mitindo ya usemi halisi na usemi wa taarifa. Basi jibu sahihi ni aliniambia kuwa ningesoma kwa bidii ningefaulu. Mwingine utapata akisema kwamba jizi alipopatikana aliuawa. Jizi alipopatikana aliuawa. Kauli hii ni ya ukubwa, hivyo ifuate masharti ya ngeli ya lia. Hivyo sentensi itakuwa jizi lilipokamatwa liliuawa. Jizi lilipokamatwa liliuawa. Hakikisha pia kuwa unaandika sentensi fupi fupi zilizoakifishwa vyema ambazo hazimchoshi msomaji. Eleza maudhui ipasavyo kwa kuzingatia urefu sawa wa kuvutia. Kurasa mbili za aya kati ya 8 na 10 na aya kati ya sentensi 6 hadi 8 iliyo na sentensi yenye maneno kati ya 6 hadi 8 itatosheleza na kukuza maudhui yako barabara. Katika kipindi hiki kilichosalia pia uhakikishe kuwa mhusika mkuu unayemtumia kuwasilisha ujumbe wako ni binadamu. Mpe jina la majazi na hata kumvisha mavazi. Hakikisha kuwa mhusika huyu mkuu hajakata tamaa, hajauawa au hajawezwa na jambo baya. Kwa kipindi chochote kile anafaa kuibuka mshindi hatimaye. Hebu angalia na kusikiliza kifungu hiki ili uone anavyosawiriwa mhusika mkuu kwa kuzingatia yote ambayo tumeweza kuzungumzia. Bwana Masizi alikuwa pandikizi la mtu, alitutumua misuli yake kama mnyanyua vyuma. Weusi wake ungeaibisha Masizi zaidi ya kuyafanya makaa kumlia ngoa. Upara wake kichwani ulikuwa kama jangwa la changarawe wakati wa jua la mtikati.
Vazi lake jeusi alilovaa lilisawijiana na sura yake kiasi cha kutotambua kiumbe huyu wa Mungu. Alikuwa mweusi ila meno endapo tu angetabasamu. Basi ukistaajabu ya Bwana Masizi, najua ushaelezwa na mwalimu wako kuwa kuna mambo ambayo unafaa kuepuka kukashifu. Ili kukumbusha tu ni kwamba ambaa kuidharau, kuikashifu au kuidunisha dini yoyote ile licha ya unyonge wa dini hiyo. Pia hufai kushtumu chama wala kiongozi wa chama chochote kilichopo nchini. Kumbuka pia kuwa ni hatia kulikashifu kabila fulani licha ya maovu ambayo kabila hilo huenda likawa limeyafanya. Ili kuepuka kuadhibiwa kwa kukashifu dini, siasa na ukabila, basi jibunie wahusika wako na mazingira yako. Namaanisha nini? Tumia lugha ya majazi kufanikisha haya. Hebu sikiliza aya hii ili uelewe namna ambavyo mbinu ya majazi ilivyotumika. Mwakilishi wa wazazi wa darasa la 8 Bwana Shikamambo, mwalimu mkuu Bi Chipukizi, naibu mwalimu mkuu Bi Nidhamu, walimu wote pamoja na wanafunzi wenzangu, hamjambo. Angalia maana ya chipukizi katika kamusi ili uelewe mbona mkuu wa shule akaitwa Chipukizi. Naibu mwalimu mkuu naye akaitwa Nidhamu kutokana na majukumu yale yanayopatikana katika kazi yake. Hivi ndivyo tunavyorejelea majina ya majazi, mbinu ya majazi. Mwanafunzi mtahiniwa, najua umefundishwa na kuelezwa barabara kuwa insha ni ubunifu na ubunifu ndio huangaziwa katika maudhui, nayo maudhui huwa na alama 20 za kushindaniwa. Hivyo, ili kukuza ubunifu, buni mambo ya kushangaza, kufurahisha na hata kuchekesha. Ubunifu si wa kisa tu, bali unahusu pia msamiati, mazingira au hata wahusika. Ili kufaulu basi, chagua kuandika mada ambazo una uwezo wa kuzimudu kwa urahisi kutokana na ujuzi ulionao kuhusiana na mada zenyewe. Usianze kutueleza kuhusu safari za kwenda katika sayari yoyote ile na huelewi chochote kuhusiana na sayari yenyewe au msamiati wenyewe unaofaa kuzingatiwa. Hakikisha kuandika mada huku ukiangazia utoaji wa suluhu katika jamii. Hivyo epukana na visa vya ziara katu. Hata hivyo, ikiwa utataka kuangazia vichocheo vya ajali barabarani au hata athari za mwingiliano wa binadamu na wanyama, basi kisa chako cha ziara kitakuwa sawa. La sivyo, wachana nacho. Nasisitiza kuwa uweze kuangazia mada zinazorejelea masuala ibuka au mtambuko katika jamii. Masuala haya huenda ni kuhusu maadili ya kimsingi ambayo ni mapenzi, heshima, tunga kisa kuhusu uaminifu, kuhusu uwajibikaji, uzalendo, usawa na haki za kijamii au kisa cha umoja, kutoa dhana ya umoja au amani. Masuala ibuka pia yanaweza kuwa kuhusu athari za siasa, usalama, tamaduni zilizopitwa na wakati, ubaguzi ama wa rangi au dini, utekaji nyara wa mtu aliye na uhusiano nawe, ukengeushaji wa vijana, athari za mikasa katika jamii unamoishi, mageuzi katika maongozi na elimu yanayokuathiri, umuhimu wa udugu katika shughuli zetu za kila siku, umuhimu wa kudumisha usafi wa mwili na wa mazingira, au hata kurejelea chamko la maradhi. Ikumbukwe kuwa unaporejelea chamko la maradhi, hakikisha kuwa unaangazia sana hali ya mtu au watu kusaidika au hali ya kuleta matumaini.
Usidunishe katu mwathiriwa katika hadithi yako. Katika safu hii bado ningeomba uweze kutafuta maana ya mikasa na mifano ya mikasa, na uweze kutafuta pia maana ya udugu. Kumbuka kuwa ni hatia kwa mtahiniwa yeyote kunukuu au kunakili tu kazi zilizotungwa na watu wengine na kudai ya kwamba ameitunga insha. Ni udanganyifu. Inampasa kila mtahiniwa kuwa mbunifu na kutunga kazi yake asilia, kwani uwezo wa ubunifu wa mtahiniwa ndilo jambo ambalo hasa utahiniwa. Waswahili wakasema ukiona ambari na zinduna hii papo. Ubunifu si ubunifu bila lugha na vitia hamu. Vitia hamu hapa vikiwa ni fani za lugha. Ndiposa kipengele cha msamiati hutuzwa alama 12. Insha nzuri lazima iwe na uteuzi wa msamiati kulingana mazingira ya swali. Hakikisha kuwa msamiati unaotumia unafaa, bali si kwa kupachika pachika tu. Kuwa na uhakika wa maana ya msamiati zaidi ya kutumia fani za lugha unazoelewa ili kukoleza na kutia hamu na ladha uandishi wako. Kumbuka kuwa lengo kuu la wewe kuandika insha ni kutaka kuwasiliana, ili usitinge kuelewa kwa yale uliandika na kumtatiza mtahini. Usiteue msamiati usiozoeleka sana. Hebu angalia kisa hiki halafu uweze kunieleza ama uweze kuandika kwenye comment section makosa ni gani. Nilidamka mafungulia ng'ombe huku jua likimwaya na kumwaga miale ya zari. Kaski hiyo ilikuwa ya ndovu kumla mwanawe. Sema semato, tema temato. Nilikuwa tayari kung'oa nanga kuelekea chengoni kununua bidhaa za kuandalia mapochopocho kochokocho. Kwa jicho la ndani utasema kwamba kisa kizuri hiki. Mwanafunzi huyu amekomaa katika msamiati, lakini kuna mitego na kuna kasoro. Kitu cha kwanza unachofaa kujua ni kwamba mafungulia ng'ombe ni nomino ambata. Kwa hivyo hatusemi mafungulia ng'ombe, ni mafungulia ng'ombe. Na hivyo basi hufai kutenga nomino ambata. Zaidi ya yote, huwezi ukadamka mafungulia ng'ombe, kwa sababu mafungulia ng'ombe ni kipindi karibu saa 2 hadi saa 3 hivi ambapo wanyama huachiliwa kutoka zizini kupelekwa malishoni. Damka ni kuamka asubuhi na mapema. Kaski ni jina la kishairi, halitumiki katika uandishi wa insha. Sema semato, tema temato ni mifano ya jozi ya maneno zisizo halali. Halafu akasema alienda chengoni kununua bidhaa. Chengoni ni kisae cha maskanini. Maskanini ni nyumbani au autani. Je, bidhaa hununuliwa wapi? Jibu lako ni sawa na langu, sokoni, ambapo pia huitwa cheteni au gulioni. Basi mwanafunzi atumie tu maneno mepesi na kutumia tamathali kiasi kuwasilisha ujumbe wake. Insha ni ubunifu. Ubunifu wako ukijitokeza sawasawa, basi utawafikia wengi na hoja yako kueleweka na wengi na hata kuzawidiwa alama nyingi zaidi. Unapojiandaa kuandika insha yako ya mwisho katika shule ya msingi, najua umesikia au kusimuliwa hadithi kuhusu mti unaoitwa mkakasi, ambapo methali ikasema ni kipande cha mti, uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Lakini hapa mbona wakasema uzuri wa mkakasi? Nataka turejelee kipande cha kwanza.
Huu ni mti ambao huvutia wachanja kuni ambao huona ukubwa wa shina lake kwa ndio hasa mti ambao utawafaidisha kwa mbao. Ukubwa wa shina la mti huhusishwa na idadi nyingi za mbao, lakini ukikata mti wenyewe ndipo utakapojua tatizo li wapi. Mkakasi basi ni nini katika muktadha huu? Mkakasi ndio utangulizi wa insha yako. Mwonekano wa awali huweza kufanya kazi yako ikapendwa au ikachukiwa. Mwonekano huu unaweza kufanya mtahini akakuona kama mwapuuza au makinifu. Hivyo kila unapoandika insha, hakikisha kuwa aya za mwanzo zina mnato wa kuvutia na kuteka mawazo ya msomaji. Katika utangulizi, mgogoro unafaa kuanza kubainika wazi kwa mtindo wa taharuki. Punguza sana makosa ya sarufi hapa. Ndiposa nikakwambia kwamba uzuri wa mkakasi, fanya mtu atekwe bakunja na kisa chako kuanzia katika aya ya kwanza. Hakikisha kwamba mawazo yako ambayo yanafuata na yale ambayo yanafuatana na kifungu ulichopewa yapo sawa bila kosa au makosa yoyote. Unapohitimisha, hakikisha kuwa hitimisho hiyo imemfanya msomaji kuridhika na suluhu la mgogoro uliozuka katika kisa chako. Katika hitimisho, upo huru kumalizia kwa kushauri, kukosoa panapofaa. Pia unaweza kutoa mapendekezo au kumalizia kwa methali au swali balagha. Hebu sikiliza hitimisho hii alafu uweze kuona. Baada ya kitambo kidogo, tumbo lake lilinywea na akawa salama tena. Baba yake alimuhusia kuziambaa hulka za uhayawani na kuzivaa silika za utu. Aliomba msamaha kwa baba yake na pia Mungu wake. Aliapa kutoyavalia miwani maonyo ya wazazi tena na akaahidi kuwa mtiifu kwa mtu yeyote. Ikrari, ng'ombe akivunjika guu hujikokota hadi zizini. Basi naona muda umetupa kisogo. Hata hivyo, nitakuwa punda mkosa fadhila ikiwa nitakosa kuwatambua watahiniwa wa Nairobi Muslim South C, St Mary's School Westlands, Keen Elite School Komarock, Makini School Ngong Road na wale wa Joy Gardens Nairobi, bila kuwasahau wanafunzi wa Kanyaudo Primary kwa kusimama na kipindi na hata kwa mialiko ili kufaana kwa kila hali. Mungu awajalie mema katika matayarisho yenu. Kabla ya kumalizia na kuacha na kazi. Narudia, kabla ya kumalizia na kuacha na kazi. Unaelewa maana ya neno wema? Visawe vya neno wema ni gani? Kinyume cha neno wema ni gani? Na ni methali gani zinazoweza kurejelea ama kuonesha wema au ukosefu wake? Na kuomba utafiti maudhui ya wema huku ukizingatia mtindo wa insha za masimulizi, hotuba au methali. Fahamu pia kuwa methali inaweza kuja, insha ya methali inaweza kuletwa kama kwa mtindo wa masimulizi. Basi kesho tutaangazia mada nyingine katika insha, huku lengo likizidi kuwa la kuimarisha matokeo yetu ya Kiswahili. Bado ninaitwa Otieno Mjomba na hii bado ni Study Room KE.